Ulivyo ujinga, unajua kabisa mpenzi wako ameathirika, lakini tukimtaka sisi unatuzuia. Kwa hiyo nataka ukimwi uishie kuchukua yetu. Haya, sawa. Yaani mimi namuomba Mungu anisaidie kwenye maisha yangu, wewe unamuomba mwanamke akukubalie. Haya, maombi ni maombi, kila mtu na maombi yake. Yaani kwenye haya maisha kila mtu hapendi kuhangaika, na watu wengi ndio tunaohangaika tena. Yaani kila mtu hazipendi shida, na watu wengi ndio tuna shida. Yeah. We dada yangu, hata ukiwa sio mzoefu kwenye yale mambo yetu, lakini mimi nikikuona na mimba tu najua yeye ni mkongwe wa hizo kazi kabisa. We dada yangu, kuwa makini na sisi vijana, sawa? Yaani kuna vijana wengine tupo special kuvuruga usichana wenu tu, hatuna kazi nyingine kabisa zaidi na hiyo. We tapeli unayetamani kunitapeli mimi, njoo kabisa na utapeli ulionyoka, sawa? Mimi sio kutumiwa SMS kwamba nitumie hiyo hela kwenye namba hii. Hamna, sasa nimeshavuka huko. Shenzi tu. Yaani wewe unafuatilia maisha yangu kisirisiri, utajua saa ngapi sasa? Si bora niuze mimi mwenyewe tu nikupe mkanda mzima ukatulie kwako huko. Yaani wewe mwanaume kabisa wanakutemea wazazi wako wakomboe na umaskini, lakini bado ukikutana na mwanamke njiani unageuka kumwangalia kabisa eti. Eh? Hey. Jamani, ni kweli kabisa maisha kutafuta sio kutafutana. Lakini ukiwa na hela yangu na kutafuta haki ya Mungu wewe. Yaani wewe ndugu yangu, sijakukosea, sijakudhulumu chochote, lakini unanichukia. Hivi Mungu akikuuliza kwamba unanichukia kwa sababu gani, utamjibu nini eh? We mwanaume, somo liko hivi. Tatizo lako wewe unaanzia kutafuta mwanamke baada ya kutafuta kwanza hela. Ukiachwa unaanza kulalamika kwamba wanawake wa siku hizi hawatulii, hawajatulia nini na nini. Yaani wewe ndugu yangu, unanijua kabisa kwamba sina chochote, lakini bado unaniombea ni feri tu. Yaani bwana, nisubiri nipate chochote ndo niombee sasa hivyo. Hivi wewe huna hela kisa utafuti hela au huna hela kisa unachezea hela? Shenzi pumbafu. Hivi wewe huna hela kisa utafuti hela au huna hela kisa unachezea hela? Shenzi pumbafu. We dada yangu, yani kuachika mwisho mara mbili tu, ukifikisha mara tatu unahitajika sungusungu wewe, ikutandike viboko pumbafu wewe. Yaani wewe unatutamia upate mwanamke anayekupenda wakati ukiwa una hela unalala nje. Shenzi kabisa huyu. Yaani mimi nimeota ndoto nyingi sana lakini sijawahi ota kwamba nimekufa. Eh? Au nyie mmeshaota jamani? We dada yangu, huyo huyo mwanaume anayekwambia hatakuacha, hata kuchiti, ndo huyo huyo atakaye kuchiti na kukuacha, shenzi wewe.
Kumanina.
We dada yangu, ulemavu sio kuvunjika mguu tu. Hata kumwomba mpenzi wako hela kila siku unajua ulemavu huo. Shenzi nyie.
Kumanina.
Jamani, tuache kupendelea, sawa? Yaani kawaida mwanamke uwe na shepu. Hata mkisikia tunawasifu ambao mna shepu, tunawapa mioyo tu, msije mkajinyonga bure. We blaza, yaani mwanamke mwache tu yani. Yaani unaweza kumhudumia peke yako lakini tunakula wote. Yaani wewe umekazania kutupostia mpenzi wako wakati mpenzi wenyewe ameshatoka kwetu tena. Kila kona za mwili wake tunazijua yani. Yaani mimi namuomba Mungu nifanikiwe na maadui zangu wanamuomba Mungu nisifanikiwe. Ila jamani, Mungu na kazi. Jamani wachawi, kama mnasubiri nipate pesa ndo mniloge, basi mtoniloga. Maana yake saizi nimeshaahirisha kutafuta pesa. Da, ni kweli siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Somo liko hivi, yaani nimehangaika na maisha siku nyingi, jana nikapata jimama la kunilea, leo asubuhi nimepigiwa simu limefariki.
Aha.
We dada yangu, na kujiposti umetugeuzia tako, na yenyewe ni mojawapo dalili ya umalaya.
Kumanina.
Mlioniloga niwe napata pesa alafu nazichezea, shukrani sana. Lakini ingekuwa mmeniloga niwe nakosa pesa, hapo ningelalamika sana. Lakini saizi safi kabisa, kwa maana hapo ni maamuzi yangu, nikiamua kuzitunza nazitunza tu, sijashindwa kutunza hela mimi. Nyie mnaosoma shule someni tu, mimi shule nimeiacha, nianze kutafuta hela kwanza. Kwa maana saizi unaweza ukasoma shule ukamaliza shule na bado maisha yako kayakuta magumu vile vile. Bwana nijihami mapema mimi. Hey, karibu Tanzania, nchi ambayo ukimtongoza mwanamke asubuhi, jioni anakupigia simu anakuomba hela mama yake anaumwa.
Kumanina.
Yaani mke wangu kanifumania na kondom, tumezozana, yani tumezozana eti na mchiti. Baada ya kwamba nishukuru mimi, najua hata kujikinga. Kuna wengine wanachiti bila hata kinga.
Kumanina.
Jamani, mimi nauliza tu kiroho safi kabisa. Hivi nyewe wanawake mnaojiuza, biashara ikiwa imenyoka kabisa kwa siku, kikawaida ulai na wanaume wangapi yani? Uzembe wa wakulima tu, shenzi zenu.
Kumanina.